Yes, bwana, kutokea kwenye ulimwengu wa bahari, ulimwengu wa visiwa, si pengine ni bali ni Mafia Island. Tunazungumzia hapa ni Kilindoni Media inauluka hapa. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Sho sho.
Nyinyi ni mashabiki wa Dar es Salaam Africans, mmeridhika kwa namna gani kile kilichotokea juzi pale Jangwani?
Kitu gani kilichotokea juzi?
Pale kuna hali ambayo imetokea ya kuchimba dawa, watu wamechimba sana pale Jangwani dawa.
Aha. Binafsi mimi siwezi kuzungumza maneno mengi yalokuwa yapo. Nadhani baada ya lile tukio tushafanyaga mpaka interview hapa. Hatutanii wala hatuna masiara na wao. Kuna utani wa mdomoni, alafu kuna utani wa mtu kukuvaa maungoni. Kitu hichi kwetu waga hatukubaliani nacho hata mara moja. Kuna baadhi ya wazee wamezungumza, wametoa 3 days, siku ngapi?
Tatu.
Tatu. Wataamua wao waombe radhi au wakasafishe ule uchafu wao. Zikipita siku tatu, ukijijua ulishiriki chochote kati ya vile vilivyotendeka pale, itakalo kupata utajua wewe na familia yako. Na hata ukija pale uko teke teke, ambacho msaada unaweza kuupata katika lile jengo letu, hatukusaidii, tutakuacha kwa sisi wachawi tunasemaga tutakuacha uteseke mpaka akili imegeke. Hiyo kauli yake maana yake ni nini? Sisi ni watu wa mpira. Mtu wa mpira siku zote huaga tunamezana kimpira mpira. Sasa hawa wenzetu hawakuja kimpira mpira, wametuletea panyarodi. Lengo na mazumuni waje kutuletea vitu ambavyo ni vya kihuni. Tunawaambia tena, sisi wauni kweli kweli, sisi ni masela wa zamani ambao tuliamua kutulia na kulea familia zetu. Maisha mliotuletea sisi tunayaweza. Mkishindwa kufanya hivyo, kuna comeback inakuja. Wazee tunaacha wafanye yao, sisi vijana na mchanga, ombeni Mungu ngao ya jamii mpate lile kombe. Imetokea tumewapasua. Aisee, katika lile jengo la Simba uwekwe ulinzi wa kutosha. Kuna comeback inakuja ambayo hawatakaa waiamini katika maisha yao.
Ina maana ngao ya jamii nao mnataka kuifanyia paredi?
Nasema hivi, lile walilofanya wao, sasa wametuletea panyarodi pale wezi kwa ajili ya kutuibia. Sisi tunakwenda kuchukua watoto wa Uswahili ni kweli kweli ambao walochachuka. Ushawahi kumsikia mtu kalamba ndandu? Walamba ndandu wa sasa ndo wataenda kumaliza kazi pale jengo lao lile. Walowapangisha wakae kwa kutulia. Wale kama Vinyesi FC, sisi tuna mafuta yetu maalum kama ya parachuti, tutachukua misuli yetu, tutaenda pale pale, tutakayemkuta yeyote kavaa jezi nyekundu tu, tutamlazimisha anye kilazima. Ukitaka kunya lazima ubongoe. Sasa utajua lile futa lina kazi gani wewe ukibongoa.
Bwana, nataka turudi hapa. Baada ya msimu kutamatika Dar es Salaam Africans, inaonekana ni wazi kuna wachezaji wale wengi wanaondoka, lakini kuna wachezaji ambao mikataba yao imetamatika. Kuelekea wachezaji mikataba imetamatika, na kuna wachezaji ambao wanaonekana kabisa hawana tepu wala quality ya kuendelea kubaki ndani ya Dar es Salaam Africans. Ni wazi kuelekea msimu unaokuja, wakati mnalisaka taji la sita la ligi kuu ya NBC, muda huo huo mnahitaji kufika mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Ni wazi timu inahitaji maboresho makubwa kuanzia hivi sasa.
Yes, of course. Binafsi ya kuhusu marekebisho ya timu, hiyo ni kazi ya benchi la ufundi pamoja na uongozi wa klabu. Sisi mashabiki na wanachama, kazi yetu ni moja tu, kulipia ada zetu za wanachama. Asiyekuwa mwanachama akisha anakuwa mwanachama atayehusika, ili kuweza kuimarisha mfuko mzuri kwenye klabu yetu. Lengo na mazumuni kuelekea msimu ujao, usajili utakaofanyika na mafanikio, uweze kusimama mbele ya hadhara na kusema na mimi nilishiriki mafanikio haya kwa kuweza kuipa klabu yangu thamani kwenye kulipia ada yangu na kuwa mwanachama wa klabu hii. Muda wa kuwa Yanga oya oya umeshafika mwisho. Sawa sawa. Kwa hiyo kuelekea msimu ujao, sisi mashabiki kazi yetu kutega masikio, kusikiliza, kuona na kuangalia klabu yetu inatuletea nani, nani anaachwa. Wao ndio wanaojua yupi abaki, yupi aendelee. Sisi kama mashabiki, yeyote atakayebakisha tunamsapoti, atakayeletwa kwa ajili ya klabu yetu tutamsapoti. Tutakayeambiwa huyu hawezi kuendelea na sisi, hata kaa kwanza kusema why imetokea hivi, tutampa mkono wa kwaheri na tutamshukuru sehemu ambayo ametufanyia kwenye mchakato wa kuweza kupata makombe mbalimbali ya msimu huu. Kwa hiyo muda wa kuanza sasa kuanza kukosoa kwa nini ukaachwa huyu kabaki, sisi hiyo sio kazi yetu. Hiyo ni kazi ya benchi la ufundi na uongozi wa klabu yetu.
Lakini nyinyi ndo mnajua sasa hivi timu inahitaji hiki, timu inahitaji hiki, kwa sababu nyinyi ndo mnatoa pesa kufanya usajili ufanyike. Hii kulipia kidogo kidogo hizi kadi za wanachama, kuna wachezaji kabisa unaona ndani ya kikosi cha Yanga ni kama mizigo hivi.
Usiingilie majukumu ya makocha kaka, sawa? Mimi taaluma yangu ni udereva, kwa hiyo ukitokea wewe unaniambia kata kona hapa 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 nyuma, rudi nyuma hapa, si ukunja hivi, utakuwa unanikosea. Siku zote tusiingilie majukumu ya watu, majukumu ya walimu tuwaachie walimu, majukumu ya mashabiki tubaki nayo mashabiki. Maana yake kwanza kusema fulani anatakiwa abaki, fulani aondoke, hayo ni kuingilia majukumu ya walimu pamoja na uongozi husika. Mwalimu yeye ndo anajua huyu ananifaa, huyu anifai. Jamani, mimi ripoti yangu ni hii, nyinyi kama bodi au excom ya klabu ya Yanga, nimeona huyu na huyu na huyu na huyu abaki, huyu na huyu na huyu na huyu asibaki. Sehemu hii hapa ni boresheni, leteni huyu, sehemu hii mlete yule. Hiyo ni kazi ya benchi la ufundi. Ukimuona mshabiki au mwanachama anaanza kuelekeza sasa pale fulani aletwe, fulani sijui aondoke, fulani afanye hivi, huyo sio mtu wa mpira. Hiyo sio kazi yako, na ndio maana sisi tukaitwa ni wachezaji wa 12. Sisi eneo letu ni moja tu, ni kuhamasisha wanachama walipie kadi zao za wanachama, ni kuhamasisha viwanjani wachezaji wapambane kwenye kutuletea pointi tatu na kuweza kulindana wenyewe kwa wenyewe. Mpira ni amani, mpira ni mchezo wa upendo. Sisi kazi yetu ni hiyo tu, ni kushangilia na kuzomea timu pinzani. Mengine hayo sisi hatutaki kuyaingilia. Kazi ya benchi la ufundi tuachie benchi la ufundi. Hivi leo mfano Pacome Peodoh Zouzoua yuko kwenye pitch, eti kamtoka wa kwanza wa pili, unasema pale angepiga vile. Mtu ameshalelewa Hispania, ameshakaa kwenye tunaita hizi nini, Yes.
Academy mbalimbali.
Ameshakaa kwenye academy mbalimbali za mpira mpaka pale mtu ana miaka 28 mpaka 29, miaka yote yupo anaishi kwenye football. Wewe leo uje kumfundisha jinsi ya kucheza mpira, ni vitu ambavyo nonsense. Umetoka kwako huko, umepanda bodaboda mpaka uwanjani, umevaa koti lako kali na jezi yako, uanze kumfundisha mchezaji kucheza mpira, ni vitu ambavyo haviingia akilini. Yule ile ndo kazi yake, kaajiriwa kwa kazi ile. All the way iko hivyo. Wewe ukimwona na mpira kutokana ni mchezaji wako, kazi yako ni moja tu, ni kumpa haibu, kumpa vibe, ushangilie kwa spidi, kumuonyesha kwamba tunahitaji kitu fulani, lakini sio muda wa kwanza kumfundisha mpira mchezaji. Mpaka anakuja anasajiliwa na klabu yako, maana yake ana kitu ambacho kimeonekana na benchi la ufundi pamoja na viongozi, huyu anafaa kutokana alichonacho, akija nacho hapa atatuongezea kutoka kwa hatua moja kwenda hatua nyingine. Tuache kuingilia majukumu ya benchi la ufundi. Sisi majukumu yetu kama mashabiki ni kushangilia na kuzomea timu pinzani, full stop.
Unalizika na kiwango cha Buba Jamen na Lassine Kouma?
Kazi na benchi la ufundi. Mimi
Unalizika na kiwango cha Buba Jamen na Lassine Kouma?
Kazi na benchi la ufundi. No way out, no comment about our my player.
Lakini ndo mashabiki wa Yanga mmeonekana nyinyi kama wachezaji mnawatilia doubt hivi kwa uwezo wao waliokuwepo pale. Ni kitu gani kilichowafanya mpaka wamefika Yanga?
Binafsi usinipikishe shoti wewe mwandishi. Mchezaji mpaka anasajiliwa na Yanga maana yake ni nini? Benchi la ufundi, uongozi wamemuona huko aliko, wakaona huyu anatufaa kwa ajili ya kutupeleka kwenye kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Buba Jamel, ukituambia su nani mwingine umemtaja?
Lassine Kouma.
Lassine Kouma, ina maana hiyo ni sisi, sio kazi yetu. Hao ambao waona wanafaa kuja kuvaa jezi ya kijani na njano walowaleta, na ndio watu wa mwisho kufanya maamuzi wabakisha ama kuwaondoa, kwa sababu wameona wenyewe the way kwenye uwanja nini ambacho wanachokiofa. Hayo mengine ambayo tunataka sisi tuyaingilie hayatuhusu. Ukipewa mchezaji sasa hivi mfano kama Buba Jamel, unaambiwa umvunjie mkataba na umlipe pesa yake, unajua ameingia mkataba wa muda gani na Yanga? Unajua ni kiasi gani anatunzwa kwa siku? Ukipewa wewe hapo ulipo, nadhani ni baba wa familia, familia yako ile kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Hebu tafakari the way jinsi unavyohudumia familia yako. Achana mambo ya nyumbani sasa, tafuta timu ya mpira yoyote, hata ndondo cup hizi, kumhudumia mchezaji kuanzia asubuhi mpaka jioni na kujua analala wapi ni vitu vizito. Tuwaheshimu sana wawekezaji kwenye mpira.
Ukiwaangalia wachezaji wanaweza kuifikisha Yanga nchi ya ahadi.
Wa timu gani wachezaji wanazungumzia?
Lassine Kouma na Buba Jamel.
Yes, of course wanafaa.
Wangeweza wapi kuifikisha Yanga msimu huu ikiwa hata mechi walizocheza zinahesabika?
Wanatufikisha fainali ya msimu ujao.
Eh?
Eh.
Buba Jamen na Lassine Kouma, basi tuseme mitano tena.
Tena ni wachezaji bora ambao wana uwezo mkubwa sana, Unaweza kufikisha Yanga fainali msimu ujao.
Ndio sifa yenu, lakini mashabiki wa Yanga kuwapamba wachezaji mkiwa mbele ya kamera.
Ni wachezaji wazuri na ikiwezekana wagae miaka 10 10.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.